Our party leader, our first lady na viongozi wote ambao wako hapa, Mlembe bosi. Eh? Kwanza kabisa nimekuja kusema kusindikiza party leader wangu kuja kusherekea recovery ya mheshimiwa, na ningependa kusema kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, you are now fit. Vile party leader amesema, tumekukosa sana kwa ulingo wa siasa. You are a great soldier ambaye tulikuwa tunategemea sana, but sasa tumeshukuru sana umerudi, na tungependa kukuambia kwamba hii vita ambaye tuko nayo ndani, vile party leader amesema, ni vita ngumu kabisa. Party leader, nimeona hii maneno ya petroleum sasa hivi wameenda katika cells wakaforce CEO na yule PS waandike resignation letter kwamba wa resign by force. So wote wame resign, na William Ruto amesema kwamba ile mafuta ambayo ilikuwa inaletwa na hao majamaa ati kwamba wanaenda kucancel hiyo requisition ya hiyo mafuta, alafu wairealign kwa G2G model. Sasa hiyo inamaanisha kwamba William Ruto anaenda kuchukua hiyo mafuta sasa yeye mwenyewe ailete. Huyu jamaa ametuibia, na huyu jamaa hadeserve kuwa kwa ofisi even one more day. Ningependa pia kuambia Wakenya kwamba ile kampuni ya Gulf ni ya William Ruto, na amechukua hiyo kampuni, ameenda kule Turkana, yeye ndio anachukua hiyo mafuta ya kule Turkana. Wameweka kwa hiyo contract kwamba hiyo kampuni haitalipa ushuru yoyote Kenya yetu. Ati sasa kuna kampuni inachukua minerals zetu na hailipi ushuru, lakini mama mboga analipa ushuru. So si tungependa kuomba haswa jamii ya mlima, you are a very integral community when it comes to deciding the leadership of this country. Ningependa kuwaomba tafadhali, msijaribu kugawanyika. Sisi wale ambao tumegawanyika tunajua uchungu wa jamii kugawanyika. Tungependa kuwaomba tafadhali mshikane, na hiyo ndio Kasongo anatafuta. Anatafuta vitu mbili, mlima igawanyike na mlima itengwe. So mimi ningependa kuwaomba tafadhali mshikane, na party leader, ningependa uongoze the United Opposition on Tuesday, tuende tuone wale majamaa wa IEBC, sababu wameanza kupanga mambo ambayo haeleweki. Wameanza kusema sijui ati watu ambao walishika kura before 2012 wajiandikishe upya. Ukiangalia hiyo register ya all the people wenye wameshika kura before 2012, utapata watu wa mlima ndio wengi kabisa. So wanataka wale wazee wa mlima wa kitambo wasipige kura. So we need to take that matter seriously. We've not been given adequate notice. Now we've not been given enough reasons to warrant those people who registered before 2020, before 2012 to register afresh. Otherwise sisi tumeamua kwamba ni one term. Nyinyi hapa ni one term kweli? Ama hiyo iko kwa bone marrow? So mimi nasema party leader, tungependa kushukuru sana kwa uongozi ambao umeonyesha. You've shown leadership, and beyond even leadership, you've given us parental guidance. Jambo ambayo mimi nimepokea kabisa leo ni kwamba tusipige bibi zetu. Hiyo sijakuwa kama pastor na ubiri, lakini nikifikiri hiyo sermon yako ndio nimeishika kabisa, kwamba watu watunze mabibi zao, mabibi wakae na nywele mzuri kama Pastor Dorcas, naona anakaa vizuri kabisa. Tusipige mabibi zetu. Sasa wewe kabla ukuje uchunge mali ya ndugu ya mtu na uchunge mjane ya mtu, kwanza chunga bibi yako pale, si ndio? Mpake mafuta kidogo akae vizuri. Jambo la pili pia party leader nimejifunza, umesema tuwe na watoto 6. Mimi nimeshafikisha 4 officially, yani wale ambao wako kwa register wako 4. Nimetembea na mmoja ako hapa, ningependa wasalamie, sijui tuko wapi wapi Leon, ama ametembea nje kidogo, basi nitawa introduce kwake. Mimi nimefikisha 4.
Ningependa wale ambao wako na wawili kama mheshimiwa, tafadhali jikaze. Usikuwe kama Riggy G. Yeye Riggy G ametuhubiria sita na yeye ako tu na mbili wa. Lakini sisi tunashukuru sana. Tungependa kuomba ruhusa tuende kwa rally kwa sababu nimepita pale Juja kumejaa kabisa. Na sijui Riggy G anapatia nini watu. Wakisikia anakuja watu wanajaa kabisa. So ningependa kuomba kwamba tukimaliza tutatoka na ku encourage watu wote ambao wako hapa, viongozi, tusafiri nao. Asante sana. Thank you.
Thank you so much, DPL. Karibu sana Murang'a.